Mheshimiwa Katibu Mkuu, karibu.
Asante.
Tungependa kupata ufafanuzi kuhusu kauli ya Spika Job Ndugai hapo jana kutaka wabunge wa ACT Wazalendo waende kuapishwa, akisema kwamba wote ambao walitakiwa kuapishwa tayari wameshaapishwa, bado tu wabunge wanne kutoka ACT Wazalendo. Position ikoje? Lini wanakwenda kuapishwa bungeni?
Asante sana. Kwanza ni muhimu kufahamu kwamba uendeshaji wa bunge ni jambo la kikanuni, na sisi kama chama makini cha upinzani tunajitahidi mambo yote tunayoyafanya ni lazima yazingatie matakwa ya katiba na matakwa ya kanuni zinazoongoza bunge. Kanuni zinazoongoza bunge zinaanza kuchukua hatua dhidi ya mbunge asiyekuwa ndani asiyehudhuria vikao vya bunge iwapo atafanya hivyo katika vikao vitatu mfululizo. Kwa hiyo wabunge wetu sisi hawajavunja sheria wala kanuni yoyote ile ya bunge, na hawastahili Mheshimiwa Ndugai kuwaita kwamba wanazurura. Wale walikuwa wanatii msimamo wa chama. Chama kiliwaeleza wasiende bungeni mpaka kamati kuu itapofanya maamuzi, na kamati kuu imechelewa kufanya maamuzi kwa sababu ilikuwa inakusanya maoni ya wananchi, hasa wanachama wetu wanaotoka katika maeneo ambayo yamekumbana na madhira makubwa katika uchaguzi. Lakini pale ambapo tulikwisha amua kwamba sasa wabunge, wawakilishi na watu wengine wenye nafasi mbalimbali za kikatiba kutoka katika chama chetu ikiwemo makamu wa kwanza wa rais wanaruhusiwa kwenda kushiriki katika vyombo vyao husika, ilikuwa hata Spika Ndugai angeelewa kwamba ruksa imekwisha tolewa. Kwa hiyo wabunge wetu watakwenda bungeni na tumewaruhusu kufanya hivyo, na kuanzia wiki ijayo watakwenda kujiandikisha katika vikao vya bunge tayari kuanza kazi, kwa sababu kamati kuu imeshaamua.
Mmeweza kuestablish moja kwa moja kwamba ni siku gani watakuwa wameshafika Dodoma kwa ajili ya kujiandikisha na kuanza kushiriki vikao vya bunge?
Tumewaeleza wabunge wetu wiki ijayo waende bungeni. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba kuanzia Jumatatu watakwenda kujiandikisha. Sasa masuala ya uapishaji yanaongozwa na bunge lenyewe na taratibu ambazo bunge linajipangia. Sisi letu linaishia wabunge wetu kwenda bungeni kujiandikisha. Wakishajiandikisha wanakuwa wamejisubmit kwa spika na uongozi wa bunge. Kuanzia hapo taratibu zinaendeshwa kulingana na taratibu za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Bado kumekuwa na sintofahamu kutokana na maamuzi ambayo mmeyachukua, hasa ukizingatia makubaliano ya mwanzo kabisa baada ya uchaguzi, mkutano wenu wa kwanza kabisa na Chadema mkisema kwamba hamtambui matokeo ya uchaguzi mkuu na hamtambui viongozi waliopo. Kwa maamuzi haya ambayo katika kamati kuu imefanya na kuruhusu wawakilishi kama hawa wabunge, wajumbe wa baraza, pamoja na yale ambayo tumeyashuhudia Zanzibar, bado msimamo uko pale pale kwamba hamtambui matokeo ya uchaguzi na hamtambui wale ambao wako madarakani.
Ni muhimu kuweka tafsiri sahihi. Kama kutotambua kuna maanisha kutoridhika, bado haturidhiki na matokeo ambayo yametangazwa kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Na kwa kweli kwa mtu anayefuatilia siasa za Tanzania atakubaliana na sisi kwamba wapinzani tangu mwaka 1995 tumekuwa tukionesha kasoro mbalimbali zilizopo katika mchakato wa uchaguzi, na tumekuwa tukitoa mwitikio wa kuonesha haturidhishwi na matokeo hayo. Lakini hayo hayakuwa yanamaanisha kwamba tutachukua mkondo wa kutokwenda kwenye vyombo vya uwakilishi, kwamba tutawazuia madiwani wetu wasishiriki katika halmashauri mbalimbali, kwamba tutawazuia wabunge na wawakilishi wetu wasishiriki katika mabaraza yao, na kwamba tutajizuia kushiriki kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Sisi tunaamini kama nilivyosema hapo awali, kutoridhika na matokeo ni jambo moja na kushiriki katika vyombo vya uwakilishi ni jambo jingine. Hiki tulichokipata tunakihesabia kuwa ni sehemu ndogo sana katika ushindi tuliostahili. Hii sehemu ndogo tuliyoipata tunastahili kuitumia kwenda kuleta msukumo zaidi katika vyombo hivi ili kuweza kupigania mageuzi makubwa zaidi.
Na mageuzi makubwa zaidi yanayozungumzwa Ado, tukijaribu kuangalia future elections, ni kwamba watu wangependa kuona sasa nyinyi vyama vya upinzani mkizungumzia kupatikana kwa tume huru ya uchaguzi ambayo bila shaka itakuwa inaibua sakata la kupatikana kwa katiba mpya. Unatazama nini? Movement gani ambayo unaona kwamba ni sahihi kipindi hiki mnapokusanya nguvu kwa ajili ya chaguzi zijazo, na hizo ambazo unaita kwamba struggle kwa ajili ya kujenga upinzani imara?
Asante. Kwanza kuna mafanikio kadhaa yalikuwa yamekwisha fikiwa katika uga wa kisheria na taratibu za kuendesha uchaguzi. Nitakupa mfano wa Zanzibar ambako ndiko kuna serikali ya umoja wa kitaifa. Licha ya mapungufu yake kule Zanzibar, lakini kulikuwa na hatua fulani imepigwa. Kwa mfano katika tume ya uchaguzi ya Zanzibar ZEC, kulikuwa na uwakilishi wa kila chama cha siasa kilikuwa kinatoa makamishna ambao wanakuwa sehemu ya tume ya uchaguzi ya Zanzibar. Lakini baada ya mwaka 2015 upinzani kususia kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa, moja ya mambo yaliyojitokeza ni kwamba kulifanyika mabadiliko kadha wa kadha katika mfumo wa sheria zinazosimamia uchaguzi ambayo yameturudisha nyuma zaidi kuliko ambavyo tuliyaacha mwaka 2015. Hii inayoitwa kura ya mapema, kuondosha uwakilishi wa vyama hivi katika tume. Haya ni mambo ambayo yamewekwa kwa sababu ya kukosa uwakilishi bungeni. Jambo ambalo nakubaliana na wewe ni kwamba hatuwezi kutarajia kwamba tutapata tume huru ya uchaguzi ama tutapata katiba mpya kwa kutegemea uwakilishi mdogo tu tulionao. Tutahitaji kuwa na vuguvugu kubwa kabisa la vyama vya upinzani na wadau wengine wa kidemokrasia ili kuweza kupata tume huru na katiba mpya. Na nadhani vyama vya upinzani tutabidi turudi tena kwenye drawing table kuangalia mikakati yetu, kutathmini mikakati tuliyoitumia kwa karibu miongo mitatu sasa ya mageuzi, ni namna gani imetufaa kuifanya Tanzania iwe nchi yenye uchaguzi huru na wa haki na wenye kuaminika, na mbinu gani mpya tutapaswa kuzichukua. Kwa ni mapema sana hivi sasa kusema vuguvugu la upinzani litachukua mkondo gani, lakini ninaamini kabisa kwamba tutakaa chini kwa ushirikiano kama vyama vya upinzani na wadau wengine wa kidemokrasia ili kujua mkondo tutaochukua.
Mnajiona bado mko pamoja baada ya uchaguzi, kila mmoja amekuwa akizungumza lake. At least nyinyi na Chadema mliweza kuzungumza kwa pamoja. Mnadhani kwamba mnaweza mkakutana kama wapinzani wote mkazungumza lugha moja?
Mimi ninaamini hivyo kwamba sisi na Chadema ni wamoja. Licha ya tofauti zetu chache za huko nyuma, tumeweza kushirikiana katika uchaguzi. Sisi tumeweza kuwaunga mkono katika nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wao wametuunga mkono katika nafasi ya urais wa Zanzibar, na kwenye majimbo machache pia tumeweza kuungana mkono. Na ninaamini kwamba baada ya uchaguzi bado sisi ni wamoja na mazingira ya kuweza kufanya kazi kwa pamoja yapo na ni mazuri. Tunaweza tukawa na utofauti wa kimsimamo kwa sababu hivi ni vyama vya siasa. Kila chama kina vyombo vyake, kila chama kina vikao vyake na kina uhuru wake wa kuamua mambo yake. Kwa hiyo Chadema wamekaa katika vikao vyao, wameamua mambo yao na wana haki nayo. Huwezi kukuta sisi viongozi wa kitaifa wa ACT Wazalendo tuka discredit maamuzi ambayo Chadema wameyafanya. Vivyo hivyo na sisi ACT Wazalendo, kutokana na mazingira yetu, kwa sababu watu wasichokifahamu ni kwamba Zanzibar ina mazingira ya kipekee. Zanzibar ina serikali ya umoja wa kitaifa. Tena baadhi ya wahafidhina ndani ya CCM hawaipendi serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hiyo suala la serikali ya umoja wa kitaifa ni suala la kikatiba, sio suala la hisani ambayo tumepewa na CCM ama na Rais Mwinyi. Katiba ya Zanzibar inatamka uchaguzi ukiisha, yule anayetangazwa kuwa namba moja anaunda serikali kwa kushirikiana na yule anayekuwa namba mbili. Kwa hiyo tumeamua sisi kwa kuzingatia mazingira mahususi ya Zanzibar na mahitajio ya kuleta umoja na mshikamano na maelewano katika jamii ya Kizanzibari. Na ndio maana Tumeweza kusamehe baadhi ya tofauti zetu na kuweza kusonga mbele. Mimi sidhani uamuzi huu unatufanya tusigane na wenzetu Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na ninaamini bado tuna uwezo wa kukaa katika meza moja na kuangalia mustakabali mpana zaidi wa mageuzi nchini Tanzania.
Mwisho basi, kwangu, kabla Bakari naye hajauliza swali lake, zungumzia tu kwa ufupi hiki ambacho kimeendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa siku mbili tatu. Nyinyi kama chama mnakitazamaje kauli hizi zinazomhusisha na mshauri mkuu wa chama ambaye pia alikuwa ndio mgombea urais kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bernard Membe?
Bernard Membe bado ni mwanachama wa ACT WAZALENDO na ni mshauri mkuu wa chama chetu. Mimi sina taarifa yoyote rasmi kama katibu mkuu kwamba ndugu Bernard Membe ameachana na chama cha ACT WAZALENDO, na nadhani mtu sahihi wa kutoa taarifa hizo ni mwenyewe Bernard Membe. Kwa hiyo waandishi, pengine mnaweza kumsaili ndugu Membe kama kinachosemwa mtandaoni ni sahihi. Mtandaoni kuna mambo mengi, na mara nyingi ukisombwa na kila kauli ya mtandaoni unaweza kujikuta unaacha kushughulikia mambo ya msingi. Mimi naamini kama taarifa hizi zingekuwa za ukweli, Bernard Membe angejitokeza yeye mwenyewe na kuzungumza na vyombo vinavyoaminika na kueleza status ya wanachama wake ndani ya ACT WAZALENDO. Kwa hiyo as we speak, mpaka sasa tunapoongea, ndugu Membe ni mwanachama wa chama cha ACT WAZALENDO na pia ni bado kiongozi wa ACT WAZALENDO, na sisi hatuna taarifa yoyote.
Ado ulikuwa ni mmoja wa wagombea wa ubunge katika jimbo la Tunduru na nilibahatika kufika katika jimbo lako, na swali ambalo linakuja, nataka kufahamu katika uchaguzi kuna baadhi ya maeneo yamekumbwa na changamoto na mlikuwa mna uhakika kabisa ili jimbo hili tunashinda kwa namna ambavyo mlivyojipanga, mlivyowakiweka mipango yenu vizuri, namna ambavyo mapokeo ya wananchi au wapiga kura. Sasa nataka kufahamu baada ya uchaguzi umeshaisha, kuna hatua zozote ambazo mmewaelekeza wale waliokuwa wagombea wenu wa ubunge hata udiwani kuchukua, ikiwemo hata kwenda mahakamani kwa ajili ya kutafuta ile haki yao? Yaani nataka nijue mmeshatoa hayo maelekezo au hamna huo mpango wa kufanya hivyo kwa baadhi ya maeneo ambayo mlikuwa mna uhakika kabisa hapa tulishinda, lakini kutokana na huu uchaguzi ngoja tu tutaenda mahakamani.
Asante, tumechukua hatua tatu muhimu. La kwanza, tumewaelekeza wagombea wetu wa ngazi zote kwamba wanao uhuru kwenda mahakamani kufungua kesi dhidi ya matokeo ambayo yametangazwa. Na tunashukuru kwamba baadhi ya wanachama wetu wamechukua hatua hizo za kufungua kesi na mwitikio umekuwa mkubwa sana. Kwa mfano, kwa upande wa Zanzibar, wawakilishi wengi tu na wabunge wengi tu wamefungua kesi. Isipokuwa kesi hili ni eneo la kiuchambuzi. Tunapaswa kufanya uchambuzi kwanza wa mazingira yalivyokuwa. Kwa hiyo kisiasa unasema umehujumiwa kwa sababu mawakala wako waliondolewa na kura zilionekana kuwa ni nyingi tofauti na idadi ya watu walioonekana katika misururu ya kupiga kura. Lakini hilo ni jicho la kisiasa na uhalisia. Unajitathmini kisheria, hii inatosha? Utaulizwa umekamata kura hizo, utaulizwa mawakala wako baadaye hawakurejeshwa, utaulizwa maswali mbalimbali ambayo unadhani yanaleta changamoto katika mfumo wa kisheria. Lakini la pili pia, watu bado hawana imani ya kutosha na mahakama zetu, na wagombea wetu wengi wametueleza kwamba ni vigumu sana kuweza kupata hukumu ya kubatilishwa kwa matokeo kwa jinsi wanavyoona saizi na uhuru wa mahakama. Na la tatu ambalo watu hawafahamu ni kesi za uchaguzi peke yake ambazo petitioner, mtu anayelalamika, anapaswa kuwa na fedha mkononi. Sheria ya uchaguzi inasema ni lazima kuweka fedha zisizozidi milioni 5 kwa kila mtu unayemshtaki. Kwa hiyo kwa mfano katika kesi za uchaguzi kama unataka kumshtaki mkurugenzi, Kama unataka kumshtaki mgombea, kama vitendo vilifanywa na mgombea na unafahamu kisheria, pia inashauriwa kwamba lazima pia umjumuishe mwanasheria mkuu wa serikali. Ukitaka kuwashtaki hao watatu, maana yake unahitajika kuwa na milioni 15. Vyama vya upinzani vyama vya kujitolea, na kwa kweli tunahitaji mageuzi katika mfumo wa kisheria. Kwa nini katika kesi nyingine za madai unaruhusiwa kwenda kushtaki? Kesi zenye maslahi kwa umma hautoi hata shilingi 10 kwenda kufungua kesi? Na kesi hizi nyingi hata ukipewa gharama za kulipa kesi, mara nyingi mahakama zimekuwa zikisema kwamba kwa kesi zenye maslahi mapana kwa umma haulipi gharama, lakini kwa kesi za uchaguzi lazima uwe na fedha in advance ukaziweke deposit, alafu baadaye ukishindwa kesi atakuja kupewa yule ambaye ameshinda. Mimi ninaamini vikwazo vyote vinawekwa kuzingatia kwamba wagombea wengi hali zao kiuchumi ni dhaifu, hawezi kuwa na milioni 5. Ametoka kwenye uchaguzi, uchaguzi una gharama kubwa sana, watu wanaondoka na madeni. Ukimwambia awe na milioni 15 ukijumlisha na gharama za mawakili, na kesi zimewekwa katika ngazi ya mahakama kuu, na si kila majimbo yana mahakama kuu. Kwa mfano uzoefu wa mkoa wa Ruvuma, mahakama kuu iko moja tu Songea. Kwa hiyo kwa mtu ambaye analalamikia Tunduru atapaswa kufungua kesi Songea, gharama hizi zote anapaswa kuzibeba. Kwa hiyo mambo haya matatu ndiyo yamesababisha kesi zisiwe nyingi. Na kwa kweli judiciary, mahakama inapaswa kujitathmini kwamba malalamiko ni mengi sana Tanzania kuhusu uchaguzi, lakini kesi zinazofunguliwa si nyingi. Nadhani tukizifanyia majumuisho kesi ambazo ACT Wazalendo imekwisha zifungua mpaka sasa yazidi 20. Kesi chache ukilinganisha chama ambacho kimesimamisha wagombea mamia. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza tumechukua, lakini hatua ya pili si hasa kwamba itabadilisha matokeo, lakini tumewaambia wagombea wetu na tutawajengea uwezo ili wawe wabunge nje ya bunge. Sauti yetu ndani ya bunge na ndani ya baraza la wawakilishi haiwezi kuwa kubwa. Kwa hiyo wagombea wetu tutawaendeleza ili waendelee kuwa sauti ya masuala mbalimbali ambayo yapo katika jamii zao, wayaibue na waendelee kusimamia maslahi ya watu, na nadhani kwa kufanya hivyo tutawafanya waendelee kuwa watu wanaokubalika katika jamii, ikiwa mpango wa kujiandaa kuelekea 2020.